Wananchi waliojitokeza kushuhudia mwili wa mtoto uliochomwa moto wanasimulia namna tukio hilo la kikatili lilivyotokea.
Lakini kiufupi tukio hili linasikitisha sana na linashangaza sana. Na vitendo kama hivi kwa kweli sio vizuri na inaumiza sana, kwa sababu ukiangalia hiki ni kitoto kichanga, hatuwezi tukajua kesho kutwa kilikuwa kitakuja kuwa nani katika dunia hii. Kwa kweli ni ukatili ambao ni wa kinyama. Mimi niwatake wananchi bana, tujaribu kumuogopa Mungu, kwa sababu hizi ni kutokuwa na hofu na Mungu. Kwa hiyo tukimuogopa Mungu tutaepukana na matukio ya staili hii.
Kwa kweli na mimi nishaumia sana kwenye moyo wangu. Haya wanawake, watu wanabeba mimba, wanawake hawa. Mungu anambariki, anabeba mimba, au tena inafika tena mahala anafanya kitendo kama hiki. Anachoma katoto. Kwa kweli na mimi hapa nishaumia. Mpaka sasa hivi tuko hapa tunaangalia ili tukio, tunawasubiria maaskari waje waone tena wenyewe ili tukio. Kwa kweli mimi hapa nishaumia sana.
Wananchi waliojitokeza kushuhudia mwili wa mtoto uliochomwa moto wanasimulia namna tukio hilo la kikatili lilivyotokea.
Nimefika hapa, huu mti uko hapa jirani ni wa kwangu, ulikuwa jana umeungua kwa ajili ya moto. Nikaa naangalia, baadaye naangalia mazingira kwamba moto ulianzia wapi. Baadaye ndio nikaona kama kitu kimeungua, nikahisi kwamba labda ni nini, labda ni watu wametupia hapa, labda kuku au bata, kwamba kuja kumtupa maeneo haya. Ndio nikasogea kuangalia hivi, nikaona kama kiumbe. Nikaita majirani zangu hapa ili waje wajiridhishe kama ni kiumbe ili tutoe taarifa. Nao pia wakathibitisha kwamba hiki ni kiumbe, ni mtoto ambaye ametupwa hapa alafu moto umechomwa ambao ni jana.
Na hapa tayari tumeshalikemea tu. Kwanza mimi nimewaambia wazazi wote, wananchi walioko hapa, jamani, katika mitaa yetu, hebu tufanye upelelezi kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamuona ni mjamzito, humuelewi elewi kwamba amejifungua na kama amejifungua mtoto yuko wapi. Sio kwamba uende moja kwa moja umfosi. Toa taarifa kwa ujumbe mfupi, peleka ofisi, hata kwa balozi, peleka kwa ujumbe.
Viongozi wa mtaa huo wameliomba jeshi la polisi kuchukua hatua kwa watu wanaojihusisha na matendo ya kikatili.
Kule kufika pale wakakuta mwili wa huo mtoto upo, jinsia ni wa kiume. Okay, wakajaribu kuzungumza na majirani na kupata taarifa ya haraka haraka kwa pale, lakini hamna mtu ambaye alionekana labda ni mjamzito na labda alijifungua na mtoto haonekani. Lakini tumewasiliana na wenzetu pia kushirikiana na sisi, tunaendelea kufanya uchunguzi hilo eneo tuone yule mtoto alikuwa, maana ni mtoto mchanga na amefariki. Sasa hatujajua kufariki kwake moto ndio uliosababisha au kalikuwa kamefariki tu siku mbili au siku moja kabla baada ya kutupwa. Lakini moto ule tulichomwa inaonekana na watu ambao hawajulikani vile vile. Kwa hiyo kuchomwa kwa moto ndio imesababisha kuonekana ule mwili. Kwa hiyo moto pasipoungua inawezekana baadaye tungesikia harufu baada ya kuonekana kitu gani ambacho kimeharibika. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kwamba wanapoona matukio kama hayo watuarifu tuweze kuchukua hatua na kuweza kuchunguza kuona nani anahusika.
Kutoka hapa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita, Basil Elias, ITV.